Ukisikia dunia hadaa wa ulimwengu shujaa, so kwamba wahenga walikosea kuyasema maneno hayo, la hasha, walikuwa na maana zao na walikuwa wanaamini kwamba inaifunza na kuielimisha jamii. Sasa kwenye dunia hii yako mambo tu yatakusababisha ufanye vitu ambavyo hukutegemea kabisa kuvifanya. Ndio maana leo hii unaweza ukafanya jambo na ukajutia. Lakini yote hayo tunamuona yanamtokea Skandari, kwani kwa sasa anafanya mambo ambayo hakuwahi kuyaplani kabisa kwenye maisha yake. Kitendo cha kuwa mtu mbaya wa kuteka na kuwa kama jambazi, basi kinamsikitisha sana binti yake, na binti yake Kulfi anatamani apewe baba yake yule wa zamani ambaye alikuwa amemzoea. Kabla hatujasonga mbele, nikusihi tu wewe ambaye hujafanya kitendo kizuri kabisa cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, basi nafasi yako kukufanya hivyo. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, basi utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia ndo tunapoendelea katika episode ya leo. Basi tunaanzia hapa. Kulfi anatamani kumtorosha mtoto wa Mr. Jimmy kule ambako ametekwa na baba yake. Sasa Mr. Skandari anamwambia kama akijaribu kutoroka sitamsamehe kwa hilo kabisa. Na akimwambia Kulfi na wewe hakuna kumsaidia. Na akimwambia usijaribu kufanya hivyo, lakini Kulfi amekuwa ni mtoto mwenye huruma sana. Basi anamwambia hapana baba, sitakubali ufanye hivyo. Na kumwambia haijalishi ni kitu gani kibaya, haijalishi ni kitu gani unakifanya, ila unakosea. Basi Skandari anamwambia usinizuie kwa hilo Kulfi, na usijaribu kabisa kupambana na mimi. Lakini Kulfi anamwambia nitapambana na wewe na nitakuzuia. Na kumwambia utapigana na babako, huku Kulfi akimwambia ndio nitafanya hivyo kwa sababu unakosea. Na huku Skandari akimwambia Kulfi, hii ndo hali halisi, lazima uelewe kinachoendelea. Basi Skandari anaongea kwa jazba sana, huku na Kulfi akizidi kumwambia nitafanya baba na nitapambana na wewe kwa baadaye, na naenda kumfungua nimwambie aondoke, huku Kulfi kweli akifanya hivyo. Basi Skandari anamfuata nyuma huku akiwa anamuita Kulfi, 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 unaenda wapi? Acha unachokifanya. Lakini baada ya dakika mbili basi Amaira anatokea na kuuliza kuna nini tena baba, huko Skandari akimwambia hakuna lolote. Basi baada ya pale Amaira anarudi kwa marafiki zake na kumwambia samanini bwana, Kulfi amemkasirikia baba na sijui ni kwa sababu gani, sijui ni kitu gani kimetokea. Na kumwambia hapana bana, hamna ugomvi mkubwa kati ya Kulfi na baba, ila haiwezekani. Nyewe tulieni muone. Yaani baba na Kulfi ni kama ukuta na rangi. Akamwambia unamaanisha nini? Namaanisha kwamba hawa hawawezi kugombana. Ndani tu ya dakika moja wanapatana. Na kuambia wenzake tuendelee kucheza bana. Basi Skandari anafanikiwa kumzuia Kulfi, lakini Kulfi anaambia nizuie, niache niondoke. Lakini Skandari anamwambia unatakiwa uende wapi? Hebu kaa utulie, umenielewa Kulfi? Na kumwambia unataka kunichukia? Nichukie. Nichukie kwa sababu mimi haya yote nayofanya nayafanya kwa ajili yenu, na utaki tena mimi niwe shujaa yako, sawa? Nichukie tu. Basi Skandari anamwambia Kulfi hakuna vitu vingi, lakini kitu cha mimi baba na mtoto akiwezi kubadilika. Mimi nitabaki tu kuwa baba yako, lakini fanya kazi yako, acha na mimi nifanye kazi yangu. Basi Skandari anamsisitiza sana Kulfi kuhakikisha anajiweka mbali na haya anayo yaona, kumwambia itakuwa vizuri sana kama utafanya mambo yako, na kumwambia dunia inabadilika, watu wanabadilika kutokana na mabadiliko, na maisha yanabadilika kutokana na jinsi kwamba watu wanavyobadilika. Basi naona kama Kulfi anapoa baada ya kusikia maneno ya baba yake na kumwambia sijui kama umenielewa na nahisi kama nitakuwa nimeeleweka. Basi baada ya mambo yote hayo kutokea, Kulfi anakumbuka hapo nyuma alipokuwa anaishi na baba yake na kusema kwamba nitafanya kila ulichokuwa unachoniambia nifanye.
Basi anakumbuka na kusema, baba, mara zote umesema moyo wangu na moyo wako vinalingana na vinafanya mambo sawa, na kusema nakujua vizuri baba, wewe siye mtu ambaye unaweza kufanya hivyo na kumficha ule mtoto. Mimi nitaongea na wewe, mimi sitakubaliana na wewe, na mara zote siku za nyuma ukuwa hivyo baba. Na kusema namtaka baba yangu yule nilomzoea, baba yangu yule wa zamani. Mungu, naomba nirudishie baba yangu tafadhali. Kulfi anaamini kwamba baba yake wa sasa sio yule wa zamani. Yaani vitendo anavyofanya Skandari, yeye mwenyewe anasema ni kwa sababu huwezi kuacha kubadilika akati maisha na watu wanabadilika. Basi mtoto Kulfi anatamani sana baba yake arudi yule wa zamani na kusema, baba, unakumbuka kipindi kile nilivyotekwa na Mr. Devi? Ilikuwa ni kipindi kigumu sana, si ndio? Si ndio baba, unakumbuka ilikuwa ni mateso sana. Kwa nini sasa unafanya hivyo kwa mtoto huyu? Yule mtoto, yule mbaba mwenye roho mbaya, achana naye baba. Hatuwezi kumfanyia hivyo, hatuwezi kumtesa kwa sababu yeye alivyotutesa. Tumruhusu mtoto aondoke, tusahau kila kitu. Basi Kulfi yeye anaamini kwamba anachokifanya Skandari sio sahihi. Sijue tu Skandari anafanya hivyo kuhakikisha anarudisha kwenye maisha yale ya zamani ambayo yalikuwa ni maisha ya raha, maisha ya bata kweli. Lakini Kulfi amezoea maisha yote, kwa hiyo yeye anaona ni sawa tu. Lakini Skandari basi anamfuata Kulfi na kumwambia, unajisikia vibaya, si ndio? Una hasira, lakini kumbuka Kulfi, utapata majibu ya maswali yako yote. Lakini unapaswa kujua tu kwamba utafanya kile ambacho nitakachokuambia bila kujali. Lakini Kulfi anamwambia upaswi kufanya hivyo baba, wewe ni shujaa wangu, si ndio baba? Basi Skandari na yeye anamwambia mimi najua ni shujaa wako, lakini najua unajiuliza sana kwa nini nimegeuka kuwa mhalifu. Unajua maua fulani, unaona yalivyozungukwa na miba, basi ile miba watu wanaona kama tu ni uhalifu mbaya, lakini iko pale kwa sababu ya kuhakikisha inalinda ua lile. Basi Skandari anampa mifano mingi sana ya maua, lakini Kulfi bado anazidi kukaza kichwa, hataki kabisa baba yake ajihusishe na uhalifu anaofanya kwa sasa. Na kumwambia Kulfi, hata usijali, iko siku utapata majibu ya maswali yako. Basi Kulfi pale pale anachanganua akili na kusema kwamba inawezekana basi baba ana kazi kubwa au ana sababu kubwa ya kufanya haya yote. Baba ni shujaa wangu, hata mimi siamini anayoyafanya. Basi Kulfi anakuwa ni mwelewa. Lakini basi Kulfi anasema inabidi nifuatilie, nijue kwa nini anafanya hivyo. Kama kuna chochote anachokificha basi nikijue ni kitu gani hicho anachonificha mpaka baba anafanya haya yote. Kulfi anaamua kuingia kwenye uchunguzi, na maana sasa atakuwa anamfuatilia baba yake kwa yale anayoyafanya. Sasa upande wa Mr. Jimmy kule akiwa na wenzake akamwambia kwamba endapo mtoto wangu atazurika sitawasamehe, hakikisheni mnamleta kijana wangu hapa. Na vijakazi wake basi wanamwambia mkuu, usijali, tutahakikisha kijana wako anarudi akiwa salama kabisa. Basi kilichofanya ni vijana wa Mr. Jimmy wanaenda kumtafuta mtoto wa Mr. Jimmy, wanatafuta na kusema yuko hapa kwenye hili jengo, tafuteni, pigeni search kila mahali, hakikisheni mnampata. Lakini wakiwa sambamba na Mr. Jimmy, lakini wanaokota kidole, anasema hichi ni kidole cha mtoto wangu. Basi mambo yanazidi kuwa ni ya moto kweli. Sasa upande huku wakina Kulfi na Maira, bado Kulfi anakuwa anaumiza kichwa na kusema kwamba kwa nini unanificha baba, wakati wote umesema mimi na wewe ni kitu kimoja, si ndio? Tunafanya mambo mengi kwa pamoja, sasa kwa nini hili unanificha? Kulfi anaumiza kichwa sana. Basi Kulfi anaendelea kufanya uchunguzi huku akiwa anaumiza kichwa na kusema kwamba inawezekana huku kuna kitu ambacho baba ananificha.
Sasa pale ndani akiwa anavuruga vuruga vitu, basi Amaira anaingia na kumwambia Kulfi, kwa nini umevuruga kila kitu? Kulfi, kuna kitu umefanya kwani eh? Ni kitu gani unatafuta? Hebu niambie basi, unatafuta nini kwani? Lakini Kulfi anamwambia Amaira, hebu kaa kimya kwanza, tulia kwanza, kuna kitu unatafuta. Inawezekana kuwa ni hii. Sasa Kulfi haelewi ni nini ambacho baba yake anakifanya. Kulfi bado Amaira anang'ania, niambie basi unatafuta nini? Lakini Kulfi anamwambia mimi hata sijui natafuta nini Amaira. Na kumwambia mwenzake kwamba inabidi tutafute kitu ambacho hatujui ni nini, kitu ambacho hatukioni na ni cha ajabu. Basi Amaira anashangaa ni kitu gani hichi ambacho Kulfi anakizungumzia. Lakini Kulfi yuko serious kabisa na kumwambia Mungu tusaidie, tusaidie tutafute hicho kitu. Sasa hicho kitu ni kitu gani? Mambo yanakuwa ni ya moto kweli kwa upande wa Kulfi. Anatamani sana kujua ni nini baba yake anakifanya na anakificha ambacho yeye hakijui. Basi Kulfi alichokifanya, anaenda kumtembelea yule mtoto wa Mr. Jimmy na kumwambia umekuja tena, amekuona, angalia sikuone, akikuona hapa atakufunga hapa kama mimi. Lakini Kulfi anaambia usijali kuhusu mimi, hakuna kitakachonipata, nitakimbia. Na yule mtoto anasema ni mtu mbaya huyu, lakini Kulfi anamwambia hapana, usiseme hivyo, usijali, mimi niko tayari, nitakusaidia. Na kumwambia huyo mtu alivyokuteka alikuambia nini? Lakini mtoto anasema hakuna alichoniambia, wala sijui kwa nini hata ameniteka. Basi Kulfi anauliza mwanzo wa kutekwa, yani anafanya uchunguzi na kusema hujai kumsikia akiongea na simu, lakini mtoto anasema mimi sijui chochote, acha kuniuliza maswali, toka hapa. Basi mtoto analia na kusema mimi sijui kosa langu, sijui chochote, yani mimi sijui kitu, mimi nalia jamani, sasa mimi niko huku, mamangu yuko kule. Yani mtoto anamsikitisha sana Kulfi, na hapo ndipo sasa Kulfi anapona kama baba yake hayuko sahihi kabisa, lakini hata yeye hajui kwa nini Mr. Skandari amemteka mtoto yule, lakini kumbe Mr. Skandari anatamani kurudishiwa mali zake ambazo alitapeliwa na Mr. Jim, na hicho ndo chanzo kikubwa cha kuhakikisha anamshikilia mtoto yule ili Mr. Jimmy afanye kile ambacho Mr. Skandari anamwambia. Basi pale pale yule mtoto anamwambia sikiliza, unajua nilitekwa wapi? Nilitekwa kabisa nyumbani karibu na baba yangu. Ndo pale Kulfi anakumbuka kwamba iko siku Mr. Skandari anamwambia inatosha sasa, Mr. Jimmy inabidi tuongee naye ana kwa ana. Na baada ya kukumbuka hayo, basi mtoto anamwambia Kulfi, tafadhali ondoka, akija hapa asikukute, naomba uondoke tafadhali. Yule mtoto hajui kwamba Kulfi baba yake ni Mr. Skandari na ndio huyo amemteka. Basi baada ya hapo Kulfi anajiwa na mawazo mengi sana, huku akitafakari kuwa ni kwa nini Mr. Skandari amefanya hivyo, na akilinganisha na maneno aliyokutana nayo kwa mtoto yule. Basi kuna jambo kama analielewa, lakini bado halijaja. Anakumbuka jinsi baba yake alivyokuwa anaongea kwamba Kulfi inatosha sasa, na alivyokuwa anamuonya. Basi Kulfi baada ya kukumbuka maneno mengi sana ya baba yake, basi anahisi kama yule dereva bajaji kuna kitu na yeye anakijua. Basi anapata mwanzo wa kuanzia ili aendelee na uchunguzi wake. Anakumfuata yule jamaa kumwambia mbona hujalala hadi saa hizi eh? Na kumwambia kuna jambo ninafanya, lakini anamuuliza baba yangu yuko wapi, kwani uliongea naye? Lakini anamwambia hapana, kwa nini? Na kusema baba, na mimi leo nitadanganya kwa ajili yako. Nakwambia na Jumani, unajua nini? Basi Kulfi anaamua kumdanganya jamaa ili tu aujue ukweli. Nakwambia kuna kitu changu nilipoteza, nimekitafuta huko ndani kote, lakini unajua nimekipata wapi? Nimekipata kule kwenye store. Basi jamaa kusikia kwenye store anashtuka, kwa sababu kule ndo alikomficha yule mtoto wa Mr. Jimmy, na kumwambia Kulfi, wapi? Kwenye store? Akamwambia ndio, na kusema mama yangu atakuwa ameingia kwenye kile chumba cha store.
Muuliza vipi, ulimuona mtu yoyote huko? Lakini Kulfi anakataa na kusema hapana, hapakuwa na mtu yoyote. Basi pale pale anaondoka. Kulfi anamuuliza unaenda wapi mkuu, eh? Na kumwambia haraka haraka haina baraka, na kumwambia hapana Kulfi na kazi. Lakini Kulfi anamng'anizia kule store hakuna kitu, unaenda wapi? Lakini kwa upande wa Maira wa Mr. Skandari basi anakuwa anajilaumu tu yeye na nafsi yake na kusema kwamba nilikuwa shujaa kwa mabinti yangu, sasa sijui wananiangaliaje kwa sasa. Basi Skandari anachokifanya ni kusema kwamba nitahakikisha nitafanya lolote kuhakikisha nawalinda mabinti zangu na natimiza haki zao zote. Niko tayari kutoka kwenye mtu mwema na kuwa muovu kuhakikisha tu mabinti zangu wananiona mimi ni shujaa wao, na kusema hilo nitafanya tu. Na kusema unajua nini, wadui unapoimarika na kuwa wadui basi unazidi kuwa wadui, lakini baada ya hapo uhusiano wetu utarudi na kuwa salama zaidi. Basi katika episode ya leo tunaishia hapo kwa sababu mambo yamezidi kuwa mengi sana, migogoro, vita, malalamiko yanakuwa ni mengi, mateso wanaoyapitia basi kina Skandari, mambo ni mengi. Lakini Mr. Jimmy kwa sasa na yeye bado hajapata mwafaka kwamba atampata kijana wake au la. Lakini Kulfi anatumia uongo kuhakikisha tu anajua nini kinaendelea na nini baba yake anachokifanya. Mimi sina la ziada katika episode ya leo. Nikukumbushe tu nikwambie usisahau kusubscribe ili kupata update zetu za kila siku pindi tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya Kulfi Online TV. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia na utakuwa unapata update kila siku za tamthilia yako ya Kulfi. Mimi niwaambie tu ninawapenda na bye.